Tanzania, jiji la raha na karaha, Dar es Salaam Tanzania, na boli inapigwa hapa. Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, Masters Ki Aziz! Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki anaonyesha kiwango bora na kuwaambia Watanzania kwamba yeye ni mfalme kutoka Ouagadougou aliyetikisa ASEC Mimosas Ivory Coast Abidjan. Mara hii yuko Dar es Salaam akifanya maajabu mapema kabisa. Stephane Aziz Ki anawaambia Azam, sisi sio milima, tutakutana, na wameshakutana Cathedral ya soka la Tanzania. Anasema sisi ni people, tutaonana. Wameshaonana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hakika nawatingisha Azam, tobo imepigwa bonge la tobo. Wazee wa pira ice cream, Jibril Sila, Jibril Sila bado katika njia, anaachia pasi ile, kimtafuta kwenye njia Faisal, anamtafuta Jibril Sila. What a goal! Jibril Sila, nyota raia wa Gambia, nyota wa zamani wa Casablanca, Raja Morocco, anapiga bao kali kabisa, mshale umepita shwa. Djigui Diarra screen protector hakuona na protect imepasuka. Azam wanasawazisha bao dakika ya 19 ya mchezo, naye anakuna kipara kwa raha zile. Yusuf Dabo, Jibril Sila, Jibril Sila anajaribu kuingia ndani kule, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Referee Ahmed Arajiga anasema ni mkwaju wa penalty. AzamFC wanapewa mkwaju wa penalty baada ya Jibril Sila kuchezea foul kwa mujibu wa referee, na referee anasema vipi, uko sawa sawa? Aliingia ndani Jibril Sila, Mwamnyeto alishindwa kucheza mpira ule, akamwekea mguu Bakari Nondo Mwamnyeto. Angalia katika engo hii, hakwenda kucheza mpira, mwamuzi akawa ameiona kwa karibu, anasema ni mkwaju wa penalty wa NBC Premier League. Prince Dube ameshamuua Djigui Diarra. Prince Mpumelelo Dube anabadilisha scoreboard, palipo na moja ni Yanga, palipo na mbili ni Azam. Hashim Ibwe, ofisa habari, anasema hapa hapa. Stephane Aziz Ki anamwekea sasa Mzize, ni foul, ni free kick iko chini. Stephane Aziz Ki, kadi ya njano ile, kadi za njano sasa ni mbili mbili, kila mtu ameonyeshwa kadi mbili. Stefane cheza goalkeeper Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, anawanyanyua wananchi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi wana equalize.